Jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote kwa sababu ni zako na hakuna kama ye Bwana. Hakutapatikana mwingine Mungu wetu na Baba wetu, bali umeinuliwa, umepewa heshima na umetukuzwa kwenye kiti chako cha enzi, e Bwana Yesu uliye juu sana. Asante kwa sababu ya neno lako tunapoisoma itakuwa ya faida juu ya wale watakapoisikiza, itaweza kuwapea tumaini mpya ndani ya maisha yao, tumaini ambapo ni ya kuishi na tumaini ambapo ni ya kukuabudu wewe uliye Mungu wa kweli. Tembea nasi na utulinde na karibu utupe ufunuo kwa ajili ya wema wako. Anayesikiza hii neno akiwa amekaa chini, akiwa na amani, akiwa na furaha, akiwa na upendo, akiwa na tumaini, kampa tumaini. Sifa zikurudie. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tukasoma kitabu moja cha Mithali, mlango wake ni wa 3, mstari wake ni verse number 5 mpaka verse number 6. Kitabu moja cha Mithali mlango wa 3 mstari wake ni wa 5 mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Verse number 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Maandiko haya inasema vizuri kuhusu kumtumainia Bwana kwa moyo wako wote, na inasema vizuri kwa akili zako zote, na wala usitegemee akili zako mwenyewe. Haya ni mambo ambapo matatu nataka niyaongelee katika maisha ya mwanadamu. Wakati mwanadamu anapokaa katika dunia hii, huwa mwanadamu anategemea akili zake mwenyewe, anategemea ujanja wake, anategemea masomo yake, anategemea mke wake, anategemea bwana yake, anategemea mtoto wake, anategemea gari ile ako nayo, ama anategemea shamba ile ako nayo. Lakini maandiko inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nia yako yote. Maandiko inarudi inasema katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hijui kana kwamba wewe katika njia zako zote unakiri Kristo. Kama ni kitu unayeanzisha, hata kana kwamba ni kazi, unamkiri Yesu. Na unapomkiri Yesu, kama ni ile kazi, anaweza kusaidia kwa ile kazi, sababu uliweza kumkiri. Kama ni ndoa unayeanzisha, unamkiri Yesu, naye ataweza kukusaidia katika ile ndoa unayeanza. Kama ni maisha yako ya mtoto wako unayeanzisha jamii, unakiri Yesu katika huyo mtoto wako, naye Bwana anaweza kunyosha huyo mtoto juu ya maisha yako. Kama ni masomo unayesoma, unamkiri Yesu, naye Yesu anaweza kukusaidia katika hiyo masomo, katika hiyo mtihani, katika hiyo kutembea, katika hiyo kufanya kitu yote. Kristo Yesu anaweza kusaidia. Ndio maandiko inasema kwamba Suleimani unajua alikuwa mfalme. Suleimani akiwa mfalme alitegemea akili zake sana, lakini akaona kwamba akili zake haijamsaidia. Na hapo ndipo Suleimani aliamua kusema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wake wote. Baada ya kutumaini akili zake, baada ya kutumaini moyo wake, baada ya kutumaini akili zake, baada ya kukiri maisha yake sana, akaona bado ni bure. Ndio akaona sasa nisipomkiri Kristo, nisipomtumainia Kristo. Naongelea mtu ambapo anahitaji kuwa na tumaini lake kwa Kristo, kuwa na tumaini lake kwa Kristo, kuwa moyo wake unamtegemea Mungu, kuwa akili zake zinamtegemea Mungu. We ambapo umesoma sana, jua hiyo masomo uko nayo bila Yesu ni bure. We ambapo unaona kwamba umeinuka sana, uko na mali mingi, jua kuwa na mali mingi bila Yesu ni bure. Lazima unafanya hesabu yako, uwe na mali na uwe ndani ya Kristo, uwe na familia na uwe ndani ya Kristo, uwe na kazi uwe ndani ya Kristo, uwe na masomo, Kristo anahitajika. Hakuna mahali ambapo mwanadamu ako dunia hii ambapo aliyebebwa miezi 9 ndani ya tumbo, hakuna mahali ambapo hahitaji Mungu. Kila mahali anayetembea anahitaji Mungu, kila mahali anayeenda anahitaji kukaa na Mungu ndani yake. Hakuna kitu ambapo kinatuma ukose kutumainia Mungu ama ukose kuhitaji Mungu. Jua kitu moja nikimalizia, Mungu hawezi ishi bila wewe, lakini wewe hauwezi ishi bila Mungu. Narudia kusema, Mungu hawezi ishi Bila wewe, lakini wewe huwezi ishi bila Mungu. Kimalizia neno la mwisho nataka kusema hivi, Mungu hana haja na wewe, wewe ndio uko na haja na Mungu. Mungu hana haja na wewe, wewe ndio uko na haja na Mungu. Mungu hatakutafuta wewe, ni wewe utamtafuta, lakini Mungu hatakutafuta, ni wewe utamtafuta. Kama unakaa hapo ungoje Mungu akutafute, wale wako. Mungu ni wewe utamtafuta ili uweze kumpata. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako hapo tumeisoma. Kila mtu atakapoisikia hapa hana tumaini ya maisha, labda amekuwa moyo wake si mzuri, wacha kumpea tumaini ya maisha, kumpea tumaini ya maisha, kumpea fifa ya maisha, kumpa kibali ya maisha, kumpa tumaini ya kuishi kwako, kumpea plani B ya maisha yake kwa ajili ya utukufu wako. Mama anaposikia neno hili, akiwa karibu, akiwa mbali, akiwa mahali popote, Bwana Yesu ukamsaidia kwa wema wako, kwa fadhili zako. Sipasi kurudia. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Jehova Shalom pamoja nanyi na walinde. Thank you.